Kaunti ya Kakamega ni moja kati ya kaunti 47 humu nchini yenye kando na kuwa na mchanga yenye rutuba tajika kwa ukuzaji wa aina nyingi ya mimea. Pia hali yake ya hewa inasifiwa pakubwa kwa uzalishaji wa mimea hizo ikiwemo miwa, mahindi kati ya mimea zingine. Hata hivyo, kutokana na ongezeko la idadi ya watu kaunti hiyo, wengi wakulima wameonekana kuiasi kilimo cha mimea baada ya nyingi za shamba kugeuzwa mahala pa kuishi, huku yale madogo yaliyosalia yakigeuzwa na kufanywa aina nyingine ya kilimo yenye licha udogo wa shamba, mazao yake ni makubwa kama vile ukulima wa kuku na samaki. Kuku katika kaunti ametajwa kuwa benki ya wakazi, kila boma likikadiriwa kuwa na angalau kuku mmoja, ukulima huo ukisifiwa kutokana na uwezo wake wa kuzaa haraka na hivyo kuimarisha faida, huku gharama yake ikiwa chini mno. Hujambo na karibu kwa mara nyingine tena katika kipindi chako cha Kilimo Mashinani. Hii leo tukifunza namna ya kuangua na kuwatunza vifaranga kwa kutumia teknolojia ya kisasa. Shambani tunaye Brenda Wandera, mkulima aliyebobea katika fani hii, mkazi eneo bunge la Mumias, kaunti ya Kakamega.
Mimi naitwa Brenda Wandera na hapa ni Dakasi Farm ambapo tunafanya ukulima wa kuku. Sana sana tuna specialize kwa kuhatch vifaranga na kuwauzia wale wakulima ambao wananunua wakienda kukuza. Na hii hapa ni incubator ama mashine ya kuzalisha vifaranga, na hii ndio ile inaitwa automatic incubator. Automatic inamaanisha ya kwamba iko fully automated, yenyewe ina control humidity na yenyewe ina control moving of eggs, rotating of eggs inside and air circulation, so that ukiweka mayai, once umefanya candling ya mayai zako, umejua ziko fertilized na ziko sawa, unaweka kwa incubator, yenyewe ina take care. Kazi yako itakuwa kuangalia tu the level of water to ensure kwamba iko sawa so that the humidity can be maintained inside this incubator. So kwa process ya hatching, kile ambacho huwa tunafanya kabla tuanze kupata mayai, vifaranga kutoka kwa mayai, kitu cha kwanza tunafanya ni selection of eggs. Sio mayai yote inaweza kutoa kifaranga mzuri. Mayai ndogo kabisa ni mbaya, pia mayai kubwa kabisa ni mbaya. Huwa tunachukua mayai ambayo iko medium sized, tunajua kwamba ni mayai mzuri. And then tunafanya kile kinaitwa candling. Candling ni kupitisha mwangaza kwenye hili yai kuona ndani iko namna gani, ndio tujue yai liko fertilized na pia yai ni mzuri. Tukimaliza candling tunaweka
Kidogo tu, utajuaje kama yai iko fertilized?
kujua kwamba yai iko fertilized. Unajua ukipitiza hapa mwangaza ukitumia spotlight, kama kuna giza sana sana tunafanya kama kuna giza, unaona inside the egg. Mayai ambayo iko fertilized utaona embryo inaonekana tu, na mayai ambayo haiko fertilized huwa iko very clear, haina embryo. Unajua hiyo haiko fertilized, kwa hivyo unaweka kando. So mayai ikiwa mzuri, ukishaweka hapa siku ya kwanza, this is what we call a setter. A setter holds eggs for 18 days before you can then transfer the eggs to the hatcher. So in the setter we put here eggs and then tunaweka hivi mayai vizuri, na zikiwa hapa ndani, normally they rotate after every 3 hours. So this machine is preset kwamba after every 3 hours it moves the eggs, but we can also do it manually so that you see how these eggs rotate. This is a device that we can use to move the eggs up and down. Hii tena ime. So mayai huwa ina rotate yenyewe, it is automatic. The machine is set kwamba baada ya masaa 3 inazunguka inaenda chini, baada ya masaa 3 inazunguka inarudi juu tena. The purpose of that rotating is to ensure that the egg gets temperature in an even manner. Yaani kila sehemu ya yai inapata hiyo temperature kwa njia ambayo ni mzuri, na pia wakati embryo inakuwa kwenye yai isikuje ikakwama kwa side moja ya lile eggshell. That is why they rotate.
Kwa kuangua vifaranga kwa kutumia mashine, tarehe mayai yaliyowekwa kwenye seta ina umuhimu mkubwa, kwani baada ya siku 7 mkulima atatakiwa kuyakagua kujua namna yanavyoendelea.
So wakati umeshaweka hapa mayai, kuanzia siku ya kwanza Unaandika tarehe ama unarekodi tarehe ambayo uliweka mayai na unaanza kuhesabu. Kuanzia siku ya kwanza, ikifika siku ya 7 unafanya pia kile tunaita candling. Na candling unatoa hii tray ya mayai, unatoa ndani, kisha unachukua hiyo mayai, unatumia the same system ya kupitisha mwangaza kwenye yai ili kuona kama hilo yai ni nzuri, lina develop vizuri. Kwa maana ukishaweka mayai ndani ya seta, jinsi vile tumeweka hivi, wakati mwingine mayai inaweza kuharibika, unakuta kwamba hiyo embryo imefariki na yai linakaa tu hapo ndani na there is no development of the chick. So ukimulika ndani utaona, ukimulika ndani ya yai unaweza kuona vitu vitatu. Kitu cha kwanza unaweza kuona ndani ya yai kwamba iko dark. Ukiona a dark spot inside the egg, unajua hilo yai lilikuwa na embryo wakati mmoja, lakini ile embryo imefariki. So yai kama hilo unatoa, unaweka kando. Unaweza pia kuona yai ambalo liko very clear, inamaanisha wakati ulifanya candling siku ya kwanza haukuona vizuri, that is an unfertilized egg, unaweka kando. Kitu cha tatu ambacho utaona ni utaona blood vessels ziko kando kando kwenye shell round, unajua that is a good egg, it is developing into a chick, unarudisha ndani. And wakati unafanya hiyo process, ukitoa hii mayai uweke kando, ufanye candling, haifai kukaa outside the incubator for more than 10 minutes. So we normally do that very quickly, and then we also do in turns. Unatoa tray moja, unafunga incubator. Once you are through with it, you return, ndio tena utoe nyingine. After day 7, mayai zinaendelea kukaa kwenye ile incubator up to day 14. Utafanya pia candling, na ikifika day 14, you start preparing those eggs to move them to the hatcher. Up to day 18, the eggs will be ready. They will be almost ready for hatching. So you move them from the setter, this is what we call a setter, to a hatcher. The hatcher is where they get hatched. Unaweka kwa hatching trays na unaweka kwa hatcher. Mayai ikifika day 18, tunaitoa sasa kwenye hatcher. Hii ndio ile tunaita hatcher ambayo inashikilia mayai, zinakaa from day 1 up to day 18. Tunatoa mayai hapa, tunaweka kwa kile kinaitwa hatching tray na tunaweka kwenye hatcher. So this is what we call a hatching tray. Mayai zikitoka kwenye setter, unazipanga hapa kwa hatching tray ready for hatching, and then you put inside the hatcher. So zikiwa ndani ya hatcher, they will stay there for about 3 to 4 days, and then the chicks will start hatching themselves. So they will hatch here. Kazi yako utakuwa unakuja kuangalia vile vifaranga ambao wamehatch vizuri, wamekauka vizuri, wamevimba vizuri, wako na mwili sawasawa, unawatoa kwenye hatcher, unapeleka kwenye brooder. So this is a typical hatcher, and this hatcher has a capacity of 1056 eggs.
And the incubator.
The same.
Same.
Kwa incubator kuna hiyo maji hapo chini.
Sasa hii maji hapa, hii container kazi yake ni kubeba maji, na huwa tunaweka maji hapa. Ukiangalia kazi ya hii maji ni kucontrol humidity.
Baada ya mayai kuanguliwa kutoka kwenye hacha, vifaranga watapelekwa kwenye chumba kingine kiitwacho brooder, mahala watalelewa na kuwa kuku.
So vifaranga wanapoanguliwa kwenye hacha pale, tumeona kwamba tunangoja kwanza kifaranga ikikauka vizuri, ikuwe na mwili mzuri, imetoa manyoya kama hii, tunajua kwamba hiyo kifaranga iko tayari kutolewa kwenye hacha. Tunakuja sasa kwa brooder. So this is what we call a brooder. Kazi ya brooder ni kuwalea vile vifaranga, kwa maana hawa vifaranga wanazalishwa na machine, hawana mama. So a chick needs warmth.
A chick needs a clean environment, it needs clean water and it needs feeds. So maana ya hii brooder ni kupeana hiyo environment mzuri ya kuweza kulea vifaranga. So zinapotoka kwenye hacha zikija siku ya kwanza, tunazipatia maji ambayo iko na Chickstart. Chickstart iko na glucose na pia iko na minerals ambazo ni muhimu kwa vifaranga at that time. Tunazipatia pia day 1 liquid paraffin tunaweka kwenye maji, na kazi ya hiyo liquid paraffin inasaidia kwa digestion, proper digestion, because wakati inaanza kukula ikiwa siku ya kwanza au ya pili, ile digestion system bado haija develop vizuri, so they need liquid paraffin to help in digestion. Ukiangalia hapa kwenye brooder tumeweka wood shavings. Tumeweka wood shavings, kisha juu ya wood shavings tukatandika magazeti juu. Kazi ya magazeti haya tunaweka siku ya kwanza, ya pili na ya tatu kama vifaranga bado ni wageni. From the third day and the fourth day tunatoa magazeti, tunawacha wanasimama kwenye sawdust. So kazi ya sawdust ni kuensure kwamba kila wakati the environment is dry. Kama kuna maji yoyote ambayo yanamwagika inatolewa, ndio the environment ikuwe clean sawa sawa. Zikija hapa zikiwa kama hizi za siku moja, these chicks were hatched yesterday. These ones that you can see here, they are 500 in number. And when they come, zikija mara ya kwanza tunaanza na kuzifundisha kunywa maji, how to drink water. Unachukua kifaranga moja, unasongesha kwenye maji hivi, kakikunywa hivi kanajua this is water. So when they start drinking, zingine pia zitaona maji iko hapo, zinakimbia zinaanza kukunywa, na chakula pia the same. Mara ya kwanza zinapokuja the first time, una sprinkle tu chakula kidogo kwa magazeti, they start eating. Then zikishazoea hapo, sasa ndio unaanza kuweka chakula kwa feeder. So zinakaa hivi, and then temperature inatakana temperature ikue optimal. Temperature inatakana ikue around 33 degrees ya kukuza vifaranga. So ukiona hapa kwenye hii brooder tumeweka hii, this is what we call a chick bulb, na kazi yake ni kupeana mwangaza. These ones are 4 bulbs here for this number of chicks, and the warmth is okay. When it is too hot, tunazima, tunaweza zima moja au mbili. Like these chicks are now 2 days old, so they need enough warmth. Lakini zikigrow kidogo kama hizi ambazo ziko hapa, this is another brooder, and this brooder here is holding chicks that are 1 week old. So hizi za 1 week old, unaona bulbs tunatumia tu mbili pekee. Na wakati unafuga vifaranga sio lazima utumie bulb vile tunavyotumia hapa. Wakati mwingine unaweza kutumia makaa. Pia sisi huwa tunatumia makaa to supplement the cost of electricity, and normally we use what we call a brooding jiko. A brooding jiko ni kama hii hapa. This is what we call a brooding jiko. Tunawasha, and then tukishawasha ikiwa hapa, ikishawaka, this is the jiko that provides the heat. Unaona vile iko juu hivi, ukisimamisha inside the brooder, it will not burn the chicks. Inasimama hivi, inawacha space. But normally we put it at the center and then tunafunika kutumia ile. So the work of that lid, it helps to spread the warmth around the brooder. So this brooder here typically holds approximately 500 chicks, and this one also approximately holds 500 chicks. So tunalea hizi vifaranga hapa. Once they have grown, when they are 3 weeks old, we move them from here, we move them to a bigger space where they stay for up to 1 month, and then they now move to the main chicken house.
Changamoto kuu kwa ufugaji wa kuku ni ugonjwa, usafi ukitakiwa kudumishwa kuzuia magonjwa.
Challenge kubwa ya ufugaji wa kuku ni ugonjwa. Usipotilia maanani biosecurity measures, ugonjwa ukiingia unaweza kwenda hasara sana. Kuna wakati nilisafiri na nikaacha mfanyikazi ambaye hakuwa makini sana, ugonjwa ukaingia kwenye farm. Nilipoteza karibu kuku 1500. Lakini wakati wa sasa wale ambao niko nao Wameshika kazi vizuri, wanaelewa biosecurity measures, kwa hivyo hatuna shida ya ugonjwa. Challenge ya pili ni the cost of feeds. Feeds are very expensive on the market, na sisi hapa tunatumia feeds ambazo tuko sure nazo, kwa hivyo hatununui hizi za umuhumu ambazo hatujui zimetengenezwa namna gani. So that is a challenge, cost of feeds. So mainly ni ugonjwa and cost of feeds.
Na labda kama nataka nianzishe ukulima wa kuku labda wa vifaranga, nini ndio nafaa niweke into consideration before nianze?
Nyumba. Inatakana uwe na nyumba mzuri ambayo iko spacious, iko airy, and then uwe na brooder kama hii. Ukiwa na hii brooder, uwe na drinkers na uwe na feeders. Ukipata vifaranga zako, unaanza na chakula ambayo ni chicken. Unaanza na vifaranga, unachukua vifaranga wachache kulingana na uwezo wako. Sana sana wakulima wengi huanza na vifaranga 50 ama vifaranga 100. Alafu unafuga wale vifaranga. Mara ya kwanza unaweza kuwafuga mpaka wafike sehemu ya kutaga mayai. Wakianza kutaga, sasa unatumia yale mayai kuzalisha, ndio uanze sasa kuincrease the number of chicken kwa farm yako. Pia kuna wale ambao hupenda kufuga tu kuku wa kuuza kama nyama kwa hotels for example. Wale huchukua vifaranga kama ni 100 unafuga, wakifika wakati wa kuuza unauza wote, tena unaleta wengine. Kwa hivyo inalingana unataka kufuga kuku for what purpose.
Wito wako kwa mkulima?
Wito wangu kwa mkulima ni kwamba hapa kwetu Kakamega County tuko na soko kubwa ya kuku. Na kuku wengi ambao tunakula hapa wanatoka outside Kakamega County. Kwa hivyo ninawarai wakulima na wengine ambao wangependa kujiunga na ukulima wakuje kwenye poultry farming. Waweze kujifunza na waweze kufuga kuku kwa sababu kuko na ready market, waweze kutosheleza hiyo ready market na and in the same way pia wawe na pato ama pesa mfukoni.
Kufikia hapo ndipo tunapoikamilisha kipindi chetu cha Kilimo Mashinani. Tumejifunza namna ya kuangua vifaranga kwa kutumia teknolojia ya kisasa pamoja na umuhimu wa kuzingatia usafi kwa vyumba vya kuku. Wow. Nimekuwa mtayarishi wako wa kipindi Dennis Avokoywa.
Wewe fanya story.